Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hali kidogo inaendelea kupungua, na hata viongozi wetu wa wilaya tunaye Mheshimiwa DC tuko naye hapa, mkurugenzi wa jiji pamoja na viongozi wengine wa serikali wametukimbilia. Kwa hiyo tuwaambie tu Watanzania kwa leo tumepata janga hilo, na kwa Kariakoo naona sasa janga la moto ni zaidi ya mara tatu au nne linatuandama. Kwa hiyo pia basi niwaombe ndugu zetu wa shirika la umeme yani TANESCO waangalie miundombinu yao pia ilivyokaa, kwa sababu kila moto una chanzo chake. Asanteni.
Na tukio hili limeanza majira ya saa ngapi?
Tukio hili kama nilianza majira ya mchana kwenye saa 8 8. Tulilianza kama utani, lakini baadaye likakolea na ndio moto ambao unaendelea mpaka sasa hivi tunakwenda ni saa 1 na kitu.
Uwepo wa vitu ambavyo vilivyoungua ni nini, lakini
Stoo nyingi zilizoko katika eneo hili ni stoo za viatu na pochi. Kwa hiyo tunategemea mali za Watanzania wenzetu ambao walikuwa wanapigania maisha yao tayari zimeshaungua humo ndani, na nyingine ndo kama hivyo watu na mashirika na taasisi zinapambana na ndugu zetu wa fire kuhakikisha wanaokoa.
tangu moto uanze hapa kuna majeruhi wangapi ambao labda waliweza kupata?
Kwa upande wa majeruhi hatuna majeruhi mpaka sasa, na hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Jitihada za uzimaji moto zimeweza kuchukua muda mrefu sana. Je, ni taarifa za wananchi ambazo zimechelewa ama ni uongozi?
Of course siwezi kusema zimechukua muda mrefu sana. Changamoto ya Kariakoo kama mnavyoiona, barabara hazipitiki. Kwa hiyo hata hiyo fire yenyewe kufika mpaka eneo la tukio imechukua muda mrefu. Lakini pia baada ya hawa ndugu zetu na wenyewe wa machinga kuachia barabara ili zoezi hili liendelee, na moto ukawa umeshachanganya zaidi.